Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda kwa mkono wake na kuwaponya wale wote ambao wamepata maambukizi haya, na wataalamu wetu wafanikiwe kupata ufumbuzi wa kisayansi kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Sala hii ni jukumu la kila mmoja wetu na jukumu la pamoja kama kanisa kitaifa. Kutakuwa na sala maalum itakayotolewa na maaskofu, lakini kila mmoja wetu anaweza kusali sala ifaayo kadiri inavyoelekezwa na askofu jimbo. Ni wakati sasa wa kusali na kufanya toba kama taifa ili kujiunga na Muumba wetu. La pili, kuhusiana na ibada mbalimbali za kiliturujia, tunawaagiza kuzingatia taratibu za kujikinga na virusi vya korona kadiri serikali ilivyoagiza. Hakikisha kutumia maji safi kwa kuosha mikono kwa sabuni mara kwa mara unapokuwa nyumbani kwako na unapokwenda kujumuika na wengine katika shughuli za kiibada. Maji ya baraka ya kuchovya kwenye milango itasitishwa kwa muda na tutatakiwa kutumia maji ya baraka kadiri tutakavyoelekezwa kijimbo. Wakati wa kutakiana amani, tusipeane mikono, bali waamini wafumbe mikono na kuinamiana kwa heshima. Waamini watakomunika kwenye mikono tu. Mapadre wazingatie hili wanapokomunisha waamini hao. Mapadre wanapoadhimisha misa pamoja, watakomunika maumbo yote mawili kwa kuchovya Hostia takatifu. Waamini wote wanaombwa kutoshiriki ibada ya jumuiya ndogo ndogo kama unajisikia kuumwa. Badala yake washiriki ibada na huduma kwa njia ya redio na njia nyingine zitakazoelekezwa. Kila mwamini ajitahidi kutumia vitabu vya sala vya kwake. Wale wote wanaohesabu fedha za matoleo watumie sanitizers kwa ajili ya kusafisha mikono. Tatu, kuhusu huduma za sakramenti. Wagonjwa watapakwa mafuta kwa kutumia pamba na padre, na mapadre wanashauriwa kuambatana na wahudumu wa afya wanapokwenda kwa wagonjwa. Wakati wa kupokea sakramenti ya kitubio, padre anayeungamisha na muamini wasiangaliane uso kwa uso, na kiti cha kitubio kisitumike, bali maungamo yafanyike katika sehemu ya wazi kwa kuzingatia sheria za maungamo. Maana yake, ikiwa padre anatazama kama nilivyotazama mimi, muamini atazame upande mmoja, wakae mbali kidogo, lakini wengine wakae mbali kusudi siri ya kitubio iweze kutunzwa hapo. Maadhimisho ya Juma Kuu, ibada ya kuabudu msalaba, ishara ya wokovu wetu, itafanyika kwa kuinamia msalaba bila kuugusa. Sisi maaskofu wenu tutaendelea kutoa maelekezo kadiri serikali yetu itakavyoendelea kutoa miongozo na maelekezo jinsi ya kudhibiti maambukizi katika nchi yetu. Mikutano yote ya vikundi vya sala na vyama vya kitume vitasitishwa kwa muda. Neema na amani ya Kristo viwe nanyi siku zote. Ni sisi maaskofu wenu. Imesainiwa na Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana Baba Askofu kwa mwongozo huo muhimu ambao umetolewa kitaifa, sio kwa jimbo la Moshi tu, ni kwa Wakatoliki wote. Na uzuri mababa wote wako hapa, na hata majimbo ambayo mababa wawili wakufika, mavika general wapo, na ujumbe huu mtaupata usambazwe mpaka kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kama tulivyoelekezwa na Rais wa Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania, ni wakati wa kuungana na Rais wa Baraza kutoa zawadi kwa askofu wetu wa jimbo la Moshi, maaskofu wote, wawakilishi wa majimbo, taasisi za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakuu wa mashirika kwa pamoja, sio mtu mmoja mmoja. Na wale wa Moshi kuna utaratibu utakuja baada ya msimamizi wa jimbo, aliyekuwa msimamizi wa jimbo kuja kuelekeza. Karibuni kwa zawadi.
Kwa askofu wetu wa jimbo la Moshi, maaskofu wote, wawakilishi wa majimbo, taasisi za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakuu wa mashirika kwa pamoja, sio mtu mmoja mmoja, na wale wa Moshi kuna utaratibu utakuja baada ya
Mwenye zawadi aliyekabidhiwa zawadi jimbo la Tanga. Jimbo la Tanga, Baba Askofu anasubiri zawadi ya kabidhi. Sasa nitamkaribisha baada ya
Amepandwa katika nyumba ya Bwana, katika nyumba za Bwana. Huyo ndiye wakili mwaminifu na mwenye busara, ambaye Bwana atamweka, ambaye Bwana atamweka, atamweka juu ya watumishi wake, ambaye Bwana atamweka, ambaye Bwana atamweka, atamweka juu.